Hapo msitiri. Na huwezi kufanya network marketing biashara yenye pesa nyingi alafu umevaa dela, pia haiwezi kuwa. So dressing ndio kitu cha maana. Alafu ukiamka tu, hata kama uko nyumbani na kufundisha leo, utakuja kuona utakuja kuheshimu hata pale nyumbani. Unaona hivyo leo naambia wakati wowote nitapigiwa simu kwenda wapi? Ofisini. Kwa hiyo hata ukitoka unatoka ukiwa smart. Unakutana na rafiki yako mjakutana wiki mbili tatu, kisha kuona smart atashtuka kwa maana mtu yuko smart vipi? Bwana vipi? Za siku ndugu yangu. Unaona tumepoteana hapa hapa mjini. Eh. Umekuaje? Unaona mambo ndugu yangu yamebadilika vipi wewe? Naambia kawaida tu bana. Namna gani? Ah, naona si kama vile nilivyokuona juzi jana. Naambia vitu vya kawaida sana hivyo wala sio
Overflow kuja kwako hawatakuja tena, watakata mguu. Ili sasa hali hiyo iwepo pamoja na mazingira, hata kama umepanga kwenye chumba kimoja, lakini wewe pia uwe na mdomo wa kuelekeza wenzako pale mnapokaa pawe pasafi. Ikibidi hata wewe mwenyewe basi fagia, wacha na mambo ya damu sijui na nini, fagia tu kwa sababu wewe unavutia wateja wako kuja nyumbani kwako, lakini usipofanya hivyo kwa kweli haitakuwa jambo zuri. Sisi wakati wa mafundisho ya mambo ya health officer tulikuwa wanatuambia unatakiwa uwe smart, unatakiwa uwe punctual. Hayo mambo mawili kwanza. Halafu lazima uwe mtu wa kuweza kuongea na watu vizuri. Usipoweza kuongea na watu vizuri, maanake unakuja tena unajivutavuta, alafu unaonyesha sura ya baada ya kutabasamu wewe unakunja uso. Mwingine ni nature yake. Kuna kijana mmoja alihamishwa tena akawa Temeke hapo, yeye muda wote mtu akija wateja sasa anashinda kwa watu wanasema yule jamaa bwana tunanuna tu kila wakati. Sasa pia mvuto na mvuto ni nini? Mvuto ni ile hali ya kuwa sura yako ya uso unakaa kwenye hali ya ucheshi. Ukifanya hivyo, maanake ni kwamba utakuwa na kitu basi, atakuwa yule bwana yuko vizuri sana, hata kama hujamsaidia kitu, lakini atatoka anasema ah, yule dada Agnes yule, ukifika kwake, yule dada shule ukifika kwake, sasa anakaribisha vizuri na nini, yaani ile tu anakutangazia wateja. Pia lazima niwaeleze hilo kwa sababu.
Na maana ameleta hasira. Kwa hiyo kama mzee wangu anavyoongea vile vile, inatakiwa hicho kitu tuwe makini nacho sana.
Unajua kwenye kazi hii ukifanya hasira utapata kualika si tu kipengele, wakati mwingine ndio sababu inaweza kutokea tu automatic, mtu anakuja leo unakaa naye mahali anakufuata. Ukishafikia kwenye mafanikio makubwa, ile ndio inakuwa inajitangaza wazi, kwa sababu watu ndio watakuwa wanakutangaza wewe na watakufuata wewe, kwa sababu unaonekana tayari uko publicly successful, umefanikiwa, watu wote wanaona kwa macho yao. Lakini kabla ya kufanikiwa, uanze kuonyesha kwamba umeanza kubadilika kutoka pale ulipokuwa mwanzoni na ulipo sasa hivi. Kwa hiyo hata wale ambao walisema walikuwa jana tulikwenda kula kuku huko wapi, kwa hiyo yale yanakuwa sio ya kwako wewe. Sasa nataka wengine sasa wale ambao wana akili ya wivu wa kutamani hasa kwa dhati wanaanza kukufuata. Kwa hiyo inakuwa na kazi nyepesi nyepesi na kuwachukua wale. Safari unakuwa sawa sawa eh? Hata kama inatokea kwa bahati mbaya. Yaani kitu kikubwa kwenye hii kitu ni kumark kwamba leo zimelala Mikono Jumanne na hawa umeongea nao, unajua leo watu wangapi umeongea nao? Watu 10. Kwa unajua katika watu 10 obviously nitapata watatu ambao watakuja kwenye mkutano wangu. Sawa, kesho tena naongea moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, 10. Unajua hapa kuna wangapi? Watatu watakuja. Ukishafanya hivyo 10 mara tatu, watu 30, unaweza kuwa na watu 9. Sasa tisa ndio kupata watu sita, maana yake bado umealika watu wengi. Ikitokea sita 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 sita, mwaliko wako. Sasa siku ya kwanza. Na ukifanya hivyo kila siku, maana yake na huna haja ya kufanya pressure kwamba ati nifanye 20 kwa siku ili ni kazi. Hapana. Fanya hivyo kwa kawaida tu. Ili upate nafasi nzuri ya kupata muda wa kupata watu sahihi. Fanya hivyo tu, tenga tu kwamba kwa Jumatano unaalika watu wako hao wote. Ina maana ukikosa watakuja 9. Kwa sababu wa 9 unaweza kupata wawili wakajiunga, kwa sababu hajatimia 10. Lakini si faida hiyo. Maana kwa wiki utafanya mara mbili. Unaenda unaanza tena ile ile Jumatano baada ya mkutano, unaanza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi unaalika tena. Naeleweka vizuri au nirudie? Umeshanielewa? Eh.
Yaani hakikisha yale majina 10 unayapata ndani ya siku zile kabla ya kualika, ili ujue kwamba utakapowaalika wale watu, kwa sababu tunasema unakwenda na sera ya 10 by 3, una hakika wa kupata wageni wangapi? Watatu kwenye kila 10. Kwa hiyo wewe tayari ulishakuwa na 10 mara tatu, maana yake una wageni wangapi? 30. Kwa hiyo hapa wastani unatakiwa kupata wageni 9. Hiyo ndo hamna. Sio mahali padogo, si ndio eh? Kama unaweza kupata 9 kwa wiki, maana yake sio kwa wiki, kwa siku 4 za kwanza. Na kwa wiki utapata 18, si ndio hivyo? Kwa mwezi utapata wageni wangapi? Eh? Karibu 40 na sio? Utakuwa 48. Sasa 48 ukipata hata wanachama 10 bado umepiga hatua kwa mwezi. Kwa hiyo vitu vya kuviangalia hivi, lakini hivyo vitu huwezi kuvipata bila kuwa na muonekano salama, kuwa na mawazo ya mafanikio na kubadilika kulingana na wale watu ambao wanakuzunguka leo, ili usiwe nao karibu wakaendelea kukurudisha nyuma kimawazo. Mipango yenu inakuwa tofauti. Mzee kaamka asubuhi na dela lake, anafikiria nani ampelekee simu yake bodi kesho akarudishe marejesho, si ndio hivyo? Kwa hiyo mnaelewana lugha na wewe? Mtaelewana. Kuna wakati unakuwa na mahitaji makubwa ya watu kwenye simu yako, na hili jambo mara nyingine nasema nimeshawahi kulisema mara moja mara mbili. Sasa kwa sababu unafanya biashara na unakusudia kutengeneza kipato, ndio maana nikasema kwamba ukipata hela usiwaze sana tu kwa namna yoyote ile. Wengine wananunua vipeperushi, wengine wanafanyia incentive watoto wao, wengine wanatafuta maeneo au mahali pa kufanyia ama pa kutafutia wateja ama kutafutia wanachama. Kumbuka kumfuata balozi wa nyumba kumi leo na kumshawishi akupe japokuwa watu 10 katika watu wake 50 alio nao anayewaamini yeye, na akijua kwamba hao watu 10 akikupa maana yake anakupa mtaji, halafu anataka maneno matupu, atakuelewa? Sisi tunaita approach. Lugha nyepesi ni namna ambavyo ulivyoongea nao ili kuja kuwaunga. Kile ulichowaambia wanakuja kufanya nini na watapata nini. Hicho kinakuwa cha kwanza. Sawa sawa. Cha pili ndio hicho alichosema wewe bwana kuhusu mafunzo, kwamba hujawaambia kwamba katika misingi yote ya utendaji wetu wa kazi, kitu cha kuzingatia kwa mtu wa kwanza ni kujifunza. Sawa sawa eh? Sasa hatuwezi kukuambia ulifanyaje. Wewe mwenyewe unapaswa kujiuliza kwamba wakati unaanza kuongea naye mpaka unamuunga, ulimuahidi nini ama ulisema naye nini? Unakumbuka vizuri eh? Pitia yale mambo unaongea naye kabla hajajiunga, alafu jiulize baada ya kujiunga, kati yao kama kitu ulimuahidi ni nini na nini ulitimiza na nini na nini hujatimiza. Naeleweka vizuri? Wazima ama ya kukopa ama ya kudanganya waume zao, wanaenda kununua nguo alafu hanunui. Tunakubaliana eh? Halafu baada ya miezi miwili mitatu hata 50,000 hajapata, huyu ataondoka, kwa sababu umeweka kwenye mtego kwamba kule nyumbani mapenzi hakuna, ile hela haionekani. Anasema anaenda kununua nguo zake nyingi za ndani hazionekani, na zile nguo mzee anasema hazione na hela haipo. Unafikiri hata ingekuwaje? Unanielewa vizuri eh? Sikusemi ile, namaanisha kwamba fikiria kile unachoanza kuzungumza nao mwanzoni, kama kuna ahadi ndani yake unatimiza, kama hapana, unawaambia nini mpaka wanahamasika kuingia. Kwa hiyo kumbuka, neno hamasa inaongeza nguvu ya mtu kufanya jambo fulani, lakini ile tija inatakiwa liwe na inafanana na ile hamasa. Kama haifanani, mnaweza kugombana. Sawa sawa eh? Unajua hawa watu wa kubeti hawa Yanga na Simba wana
Yaani daktari, nikamwambia shida sio daktari, shida ni kwamba mpe hii taarifa. Akampa ile taarifa yake ya akampa kipeperushi, akaniambia nimempa, amekisoma, amekiweka mezani, lakini anaendelea kufanyaje? Kuumwa. Kuna siku mimi nikaenda, nilifanya nikaenda nikagonga. Nikaanza kumuelezea kuhusu afya. Kwanza akaniambia usiongee maneno yako pumbavu pumbavu, unajua mimi ni nani?
Nikamwambia mama, mimi sijajua wewe ni nani. Ila mimi natoa taarifa tu, hata kama ningekutana na Rais Samia. Sio bosi wangu, lakini ni bosi wa mtu. Lakini mimi nikafanya utaratibu wa kumuingia. Asijue kama ni yule mfanyikazi akahusika, lakini nikaingia tu mimi kama mimi. Umeelewa? Na mfano mingi tu. Lakini sasa alinipigia simu akasema nafanya utafiti na watoto wangu. Kuna wengine wanakataa, kuna wengine wanakubali. Kwa hiyo nikipata kitu nitakushtua unipeleke.
Ambaye ndio mwenye mtu wake na yeye ameshindwa kumwingia, ndio maana umekuja wewe mgeni. Kwa hiyo ndio swala la huyu, si ndio mwenye bosi wake ambaye amepeleka kipeperushi akashindwa kueleweka, ndipo sikiliza, si ndio nani yako, si ina maana yule ameshindwa kumuelewa, ndio maana wewe umepita kwa kupitia yule yule, si ndio maana akakuonyesha nyumba ile ila nini, ila usimtaje yeye.
Yule sio nani? Ni bosi wake. Ndio. Yule sawa. Ndio.
Sasa ndio haya huyu kwamba huyu asijionyeshe anajua, apite kwa Rozi.
Amwambia sawa.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo ndio ile ndio maana kwamba huyu angepita kama ulivyopita wewe au yule wa mwanzo, yule asingemuelewa.
Sasa huyu na yule sio sawa, sababu huyu kwa darasani anajua mbinu ya kuongea, yule hajui.
Anaweza akawa darasani sio wote walioko hapa wanaweza kuongea. Ndio maana kualika tunashindwa. Si kila siku tunasoma, lakini kualikwa tunashindwa.
Alafu ni mgeni.
Zile mbinu wote hawaelewi. Kwa hiyo swala ni lile lile zuri kwamba.
Huyu mtu ni nani, wa namna gani? Hata anapompigia simu atapokea ile simu katika ile hali ya furaha sana kwamba labda huyu ni kweli. Wakizungumza, akimweleza vizuri, ataelewana vizuri, na kama hawezi atakwenda kumpima kule, atamwambia cha kufanya vizuri. Inakuwa njia rahisi kwa huyu. Ikija kugundulika kwamba huyu anafanya pale, atasifiwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana anatumia busara kuweza kumuibu bosi wake, lakini kwa nia njema ya kumsaidia bosi wake. Na unachokifanya ni sawa, sababu ulionyesha ujasiri kuongea na mtu ambaye hakuonyesha kukupokea mapema kwamba kuona wewe huna unachokijua. Hii inaonyesha kwamba umeonyesha kwamba duniani kila mtu ana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine. Haijalishi umesoma wala hujasoma, haijalishi mdogo wala mkubwa. Anasema kila mmoja ana kitu kwa ajili ya mtu mwingine. Hiyo ndio kitu ambacho cha msingi ukielewa. Tumalizie basi, kama kuna swali lingine la mwisho.